Vita ni nzito ndani ya Simba kutokana na mabosi wa benchi la ufundi kuwapa masharti mazito wachezaji wao katika kusaka ushindi ndani ya ligi kuu bara na mechi za kimataifa kutokana na kasi yao kuonekana ya kusuasua kwenye mechi za hivi karibuni za kukamilisha mzunguko wa kwanza msimu wa 2023-24. Ni Fredi Michael ambaye ni mshambuliaji, Pa Omar Jobe, Clatous Chota Chama kiungo mshambuliaji, Saido Ntibazonkiza, Sadio Kanoute mzee wa mikato ya kimya kimya, Fabrice Ngoma, Kibu Dennis pamoja na Mohamed Hussein, bila kusahau wachezaji wote wa kikosi cha Simba wamepewa masharti mazito 7 katika kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mechi zao zote. Ikumbukwe kwamba mchezo wao wa mwisho wa kufunga mzunguko wa kwanza kwenye mechi ya 15 ubao uliposoma JKT 0-1 Simba na bao likifungwa na Clatous Chota Chama dakika ya 33 akitumia pasi ya Saido Ntibazonkiza. Daniel Cadena, kocha wa makipa, ameweka wazi kuwa ni muhimu kwa wachezaji wa timu hiyo kukamilisha mipango mapema katika kusaka hesabu za pointi 3 ili kuongeza hali ya kujiamini na kufikia malengo yao ambayo ni kufanya vizuri katika mechi zao zote za kitaifa na kimataifa. Ikumbukwe kwamba katika mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Azam FC uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba, Simba ilipata bao katika dakika za lala salama, ilikuwa ni dakika ya 90, mtupiaji akiwa ni Chama. Na pia kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold, Simba ilipata bao la jioni lililofungwa na Babacar Sarr akitumia pasi ya Kibu Dennis. Kazi kubwa ambao wamepewa ni kuhakikisha kwamba wanafunga mabao mengi, kwa kuwa kwenye mechi za hivi karibuni Simba imekuwa ikipata ushindi wa bao 1-1, jambo ambalo limekuwa likiwapa wakati mgumu wachezaji wa timu hiyo kucheza kwa presha kubwa kujilinda, huku safu ya ushambuliaji ikitafuta bao, jambo ambalo limekuwa likishindikana kutokana na ligi kuwa ngumu kwa kila timu kufanya vizuri. Aidha, benchi la ufundi limewaambia wachezaji wa Simba kwamba ni muhimu kucheza mchezo mzuri ndani ya uwanja utakaokuwa unawapa furaha mashabiki ambao wamekwenda kutazama burudani na kuona ushindi katika mechi ambazo wanazicheza. Lile pira la pasi nyingi, pira la darasani limekuwa likikosekana katika mechi ambazo Simba wanazicheza hivi karibuni, jambo ambalo benchi la ufundi limewaagiza wachezaji kubadilisha mpango mapema na kufanya kazi kubwa katika kusaka ushindi ndani ya uwanja kwa kufunga mabao mengi na yale mabao ya mapema ili kuongeza nguvu katika kusaka ushindi kwenye mechi wanazozicheza. Aidha, benchi la ufundi limewaambia wachezaji wao kwamba ni muhimu kupunguza makosa katika eneo lao kwa kuwa hiyo ni hatari kwa mlinda mlango na pia inaweza ikasababisha penati ama mapigo huru ya faulo pamoja na kona ambazo zinaweza kuwa faida kwa wapinzani ikiwa watazitumia vizuri katika kufanya kazi hiyo mipira huru ambayo itakuwa eneo la kikosi cha Simba. Mbali na hilo, pia benchi la ufundi limewaambia wachezaji wa Simba kupunguza makosa yatakayosababishia kadi za njano kwa kuwa kila mchezaji ni muhimu kuwa kwenye kikosi, akikosekana anaharibu mpango kazi wa kikosi ambacho kinazidi kusukwa kuwa cha ushindani kitaifa na kimataifa. Miongoni mwa wachezaji ambao ni vinara katika kutembeza mikato ya kimya kimya na walikosekana kwenye mchezo dhidi ya Azam FC ni pamoja na Kanouté, wengi wanapenda kumuita Putin, ambaye alikuwa na adhabu ya kadi 3 za njano, jambo lililomfanya akosekane kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Azam FC. Sharti jingine ambalo wachezaji wamepewa ni kuwa makini katika matumizi ya mapigo huru, kwa sababu wamekuwa wakipata kona nyingi ambazo hazileti matunda kwao, pamoja na faulo ambazo zimekuwa zikipatikana karibu na maeneo ya hatari, lakini wamekuwa wakikwama kuzitumia. Hivyo wamepewa maagizo kwamba wanapaswa kuongeza umakini katika kutumia mapigo huru kwa kila mchezaji ili kupata ushindi na yawe yana faida kwao kitaifa na kimataifa, huku wao pia wakiwa makini katika kuzuia mapigo huru kwa kuwa imekuwa ni tatizo kwao. Cadena amesema tuna mechi nyingi ngumu na za ushindani. Katika mechi za hivi karibuni tumekuwa tukipata ushindi katika dakika za lala salama. Jambo hili tunalifanyia kazi na tunahitaji kufunga mabao mapema kwenye mchezo ambayo tunacheza ili kuongeza hali ya kujiamini na nguvu katika kusaka ushindi na kutoa burudani kwa mashabiki. Hili linawezekana kwa kuwa wachezaji tumewaambia ni muhimu kupunguza makosa na kutumia nafasi ambazo zinapatikana kwenye mechi tunazozicheza.